Karibu tena Habari Kiganjani, na hili ni swala na mjadala mzito sana kwenye klabu ya Simba, ila tuamini ili linaloendelea kuna tatizo na shida kubwa inayoendelea kwenye klabu ya Simba, lakini wanaficha tu mzozo ama mgomo unaoendelea, na hii tabia ambayo inayoelekea kwenye klabu ya Simba ni kubomoa klabu ya Simba na sio kuijenga. Taarifa zaidi na taarifa kubwa ni kuhusiana na ishu ya Elie Mpanzu ambayo imemfanya mpaka msemaji wa klabu ya Yanga mara baada ya kuhakikisha taarifa hii kwamba Elie Mpanzu yani ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, basi kama kuna wale waliamini kwamba Elie Mpanzu atasalia na ataendelea kutumikia klabu ya Simba, ni kufahamishe tu what a good news kwa klabu ya Yanga ni kwamba Elie Mpanzu anatimkia kwenda kwenye klabu ya Yanga, na ndio maana nazungumza kwamba kuna tatizo na kuna shida ambayo imejificha, ila viongozi pamoja pia na wanachama wanashindwa kuwafafanulia mashabiki kuweza kuelewa ni nini kinachoweza kuendelea. Msimu uliopita ulikuwa ni msimu ambao ni mgumu na ulionekana kwamba unategemewa kutengeneza timu. Kwa hiyo ilibidi kwa msimu huu Simba iweze kuongeza wachezaji wenye quality ya hali ya juu ili mradi kuboresha kikosi. Ila cha ajabu Elie Mpanzu ameonekana pia kuwaaga na kuposti kwenye mtandao wake wa Instagram. Yani kama hujapata nafasi basi wewe fanya kama unaingia tu kwenye akaunti ya Instagram ya Elie Mpanzu alafu search, utaona kilichoweza kupostiwa katika posti yake ya mwisho akiwa ameposti kuwaaga mashabiki wa klabu ya Simba. Ni taarifa kubwa, pigo kubwa kwa klabu ya Simba. Hakika watakuja kukumbuka haya makosa na madhaifu ambayo wanayafanya hivi sasa. Yani kabla hatujahamia kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, basi pia tayari pia Yanga wameendelea kuwabomoa na wameendelea pia kuwafanyia unyama. Huu ni moja kati ya unyama na ukatili mkubwa kuwahi kutokea klabu ya Yanga. Hakika ama kweli, this time this around, walichokitaka wanaweza wakipata. Kama ni kupata kombe la klabu bingwa, basi hatimaye una Mohamed Hussein Zimbwe Junior, una Pacome Peodoh Zouzoua, alafu una Elie Mpanzu. Unafikiri unategemea kitu gani? Basi ni moja kati ya headline ambayo hivi sasa pia imeendelea kuwastua mashabiki wa klabu ya Simba. Kila moja haamini kinachoendelea, na huu umekuwa ni mzozo ambao unaendelea kwenye klabu ya Simba, na ndio maana nazungumza kwamba viongozi ndo wana matatizo. Badala ya kufocus kupoteza muda kuwekeza nguvu kwa wachezaji kuwabakisha na kuongeza quality players, lakini viongozi wamekuwa wakilaumiana, na hata mwekezaji wa klabu ya Simba inavyoonekana mpaka hivi sasa tayari ameshaingia kwenye mzozo na ugomvi na wanachama wa klabu ya Simba, kuona kwamba inabidi mabadiliko yafanyike kwa vitendo, kama ni bodi ya wakurugenzi, lakini pia na hata bodi ambayo inaongozwa na mwenyekiti, manake iweze kujulikana nini kinachotakiwa kufanyika kwenye klabu ya Simba. Ila kwa haya yanayoendelea, nafikiri ni swala ambalo linawaumiza sana mashabiki. Waliamini Musa Bala Conte wa CS Sfaxien ambaye ilitakiwa na ilibidi aweze kutua kwenye klabu ya Simba kwa sababu tayari aliyeanza kufanya mazungumzo ilikuwa ni klabu ya Simba, ila cha ajabu kwa uzembe uliopita kiasi kiungo huyo ametimkia kwenye klabu ya Young African. Pia makosa yamejirudia tena kabla msimu haujaisha. Ni kufahamishe tu taarifa ambayo ulikuwa huijui kuhusiana na mchezaji beki kisiki, beki kushoto ambaye ana uwezo wa kusprinti, ana uwezo wa kuoverlap kabisa, ambaye ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, beki wa taifa ya Tanzania. Tunamtegemea pia na yeye unaambia mazungumzo yalianza kabla ya msimu kuisha, na kama unakumbuka kwenye mechi ya marudiano ya Yanga na Simba, ni kufahamisha tu ukweli ambao ulikuwa hujui, basi Yanga tayari walikuwa wameshaanza kufanya mazungumzo na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kwa ndo maana issue imekuwa ni rahisi, mkataba kaumaliza. Kwa hiyo sasa hivi ni kama free player, free agent ambaye ikiwalisia unaona kabisa Yanga hawajapata tabu yoyote kuweza kumsajili Mohamed Hussein Zimbwe Junior. GSM akiweza kuongozwa na rais wa klabu ya Yanga, Rais Engineer Hersi, ametumia technical IQ ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anapeleka ofa kwa Zimbwe ambayo ni ofa ambayo kwa Simba Isingekuwa rahisi kuweza kumuongeza pesa ama mshahara ama mkataba huo kuweza kuboresha, lakini GSM akiweza kushirikiana na Rais Engineer Hersi amehakikisha kwamba mwamba anasalia na anaendelea kutumikia katika klabu ya wananchi kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo hivi sasa Moussa Balla Conte deal done, Mohamed Hussein Zimbwe Junior pia deal done, na pia tunatangaza na itakuwa ni moja kati ya siku ambayo ni ya kihistoria, kila mmoja ataelewa nini kutokea Kinshasa. Na ndo maana Ally Kamwe anakwambia, yani kiuhalisia kama ni kubadilisha jina basi yuko tayari, anachotaka na yeye aitwe Eli. Na huu ni ushauri ambao ameweza kupata kwa marafiki zake wa Kinshasa. Sasa hilo ni moja kati ya dongo na ni ujumbe tu ambao unafikiri utakuwa umeweza kuelewa. Yani Ally Kamwe semaji la klabu ya Yanga akiwa na maana kwamba tayari marafiki zake kutokea Congo DRC ambapo anatokea Elie Mpanzu, kiuhalisia ni kwamba ameweza kumpa akili ama wazo la yeye kuweza kwenda kwenye klabu hiyo ambayo hivi sasa nafikiri akijiaminisha kwamba hata jina lake inabidi asiitwe Ally Kamwe bali aitwe Ally Kamwe. Bwana, hii ni moja kati ya headline ambayo inaumiza sana vichwa, na tukiachana tu katika hizi timu mbili, lakini ni taarifa ambayo nitaanzia na simanzi kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Tunategemea kuona Simba inapepea, Simba inaendelea kuwa imara, inaendelea kuwa yenye udhibiti mkubwa kwenye muhimili wa michuano mbalimbali, lakini kadiri siku zinavyozidi kwenda tunaona kabisa kwamba huu ni mmomonyoko na hakika jumba bovu limeweza kuanguka. Kama Mohamed Hussein Zimbwe Junior hatupo naye, kama Elie Mpanzu pia hatuko naye, Fabrice Luamba Ngoma pia hatupo naye, basi unaona kabisa kwamba ni moja kati ya changamoto ambayo itawakosi sana klabu ya Simba. Badala ya kuboresha timu inabidi tena waijenge tena upya. Kwa hiyo itakuwa ni timu ambayo inajengwa jengwa bali sio kuboreshwa kama wapinzani wao klabu ya Young African. Na ndio maana pia kama ulikumbuka kwa msimu uliopita, ndio maana ilikuwa ni rahisi sana pia kina Clatous Chota Chama kuweza kuja kwenye klabu ya Yanga kwa sababu tu waliamini ni kikosi ambacho tayari kimekuwa na uhitaji wa kuongeza ubunifu katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo nafikiri zaidi tukutane kwenye upande wa comment, una lipi la kusema, una lipi la kuzungumza mara baada ya kuweza kusikiliza hichi kinachoendelea kwenye klabu ya Young African. Hii mostly kabisa ni Hatuboi Media, tukutane kwenye upande wa comment, ila usihuzunike, usikasirike, cha msingi toa ushauri unachoona kinafaa kwa muda huu.